Nawaambie namweka rehani mke wangu mimi hapa.
Eh?
Yanga Simba ikifungwa kesho waje wamchukue mke wangu na hapa mali yao.
Eh. Oh, maneno haya watu
Mwijaku rudi tena maneno haya.
Sio kwa penalty.
wanahifadhi. Maamuzi magumu haya.
Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90.
Eh?
Namweka rehani mke wangu.
Simba
Simba ikifungwa.
Mwijaku, hizi ni kamera bwana.
Simba jamani, Simba ikifungwa. Si mimi hapa naongea. Simba ikifungwa dakika 90. Isiyo kwa penalty.
Ndio.
Ikiwa kwa penalty hapana. Dakika 90. Yanga akimfunga Simba, namweka rehani mke wangu.
Ndio.
Na kwenda kuchukua ALIKAMWE amuoe aishi naye wa enjoy kama akiweza.
Unamkabidhi ALIKAMWE.
Namkabidhi. Hamna atakayeweza. We sio Simba hii. Simba tuna Debora. Mnamjua anavyojua kufinya yule. Mnamjua Debora je?
Eh.
Nyie. Hii sio Simba ya kuitolea mfano.
Eh.
Hii sio Simba ya mzaa.
Eh.
Hii sio Simba ya ile ya kunyoshea kidole.
Eh.
Hii ni Simba ambayo imesajili vijana Gen Z, watoto wa 2000.
Sasa.
Ndio.
Sio Simba ambayo imesajili wazee. Angalieni Chama anavyohangaika katika mzee.
Yaani wakiwaka tu wa.
Watoto 2000 unajua shida zao. Ukifinya amefinya. Kwa hiyo mimi niwaambie Yanga kesho anakwenda kuumia, labda aombe matuta. Kwani matuta atashinda.
Sasa tunaambiwa Chama kawaka huko.
Chama kwa nini?
Jana amekuwa wa moto.
Wa moto wapi? Juzi tumeona kwenye game hawezi hata kukimbia, kagusa mpira mara 24.
Anasubiri Simba kwa hamu.
Wanasema
Dakika kacheza dakika 80, sijui dakika ngapi sijui kacheza zile. Kacheza kagusa mpira mara 24. Mchezaji ukigusa mpira mara 24 una changamoto. Unatakiwa mchezaji uguse mpira mara 60 au 70. Kiwango kikubwa cha juu cha mchezaji mkubwa. Ameshindwa kwenda na kasi ya Yanga. Gamondi ana staili yake mpira wa kasi, kashindwa kwenda nao kasi.
Okay, sawa. Hapo hapo tubaki kwenye mpira lakini natoka kiduchu. Aziz Ki nadhani namfahamu vizuri.
Ndio.
Jana tumeona picha zimepostiwa za yule msichana ambaye ilikuwa inasemekana anatoka naye amejifungua mtoto wa kiume. Unalizungumziaje? Lakini pia nafasi ya Hamisa Mobetto pale.
Sasa mwanamke mwenyewe atuambie mtoto wa Aziz Ki, kwa sababu siri ya mtoto anayejua ni mwanamke. Unaweza kaa alikuwa anapiga naye picha tu. Tujue je mtoto kweli wa kwake?
Yeah.
Maana hilo ni jambo lingine, mtoto wake.
ameonekana Pacome pale kwenda kumpongeza.
Haijalishi mtoto wake.
Anaweza kama Pacome.
Yaani hao wanawake usiwachezee. Mwanamke anaweza kuchezea kumbe mwingine ndo anakula. Kwa ndugu zangu waandishi, Mungu awabariki sana. Wacha nikafanya kazi zangu.
La mwisho. Hamisa alikwambia ndugu.
Nitachelewa.